Muulizaji anasema kuna matibabu mapya ya kupandikiza nywele, anasema leza, ambayo nywele zako mwenyewe hupandikizwa katika sehemu ambazo nywele zimetoka. Naomba kujua kama inajuzu kufanya hayo matibabu. Jawabu: kwa mujibu wa fatwa ya mufti wetu mkuu wa Oman Sheikhina Al-Allama Al-Khalili hafidhahullah wa raah, inajuzu mtu ambaye hana nywele, yani nywele zake zimetoka, iwe ni kwa maradhi au zimetoka kwa sababu ya maumbile yake, zikawa sasa zimemsababishia kuwa hana nywele sehemu ambayo kawaida inakuwa na nywele katika kichwa, jambo ambalo linachusha. Basi anasema hapana neno ikiwa atafanya matibabu ya kupandikiza nywele, ikiwa za kutengeneza au za kimaumbile zake mwenyewe. Anasema hapana neno kwa hayo, kwa dalili ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimruhusu Arfaja ilipokuwa pua yake imekatwa vitani atengeneze pua ya fedha, na ilipokuwa imetoa harufu akamruhusu aibadilishe kwa pua ya dhahabu. Kwa hivyo anasema hiyo inaonyesha kwamba jambo ambalo litaondoa sura mbaya ya mtu kutokana na kutoka nywele au katika kiungo, anaweza akafanya chingine cha kutengeneza kwa ajili ya kuondoa ule ubaya wa sura uliobadilisha sura yake kutokana na kupungukiwa na kiungo au kama hivyo kutoka nywele. Kwa hivyo anasema hapana neno. Kwa hivyo ikiwa nywele hata za kutengeneza, Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa anasema ikiwa hazina madhara kupandikizwa katika mwili inafaa, basi bila shaka hizo ambazo zake mwenyewe kupandikizwa katika mwili wake mwenyewe itakuwa zaidi zinaruhusiwa. Wallahu aalam.